Hebu msishangilie kwanza, halafu mnisikilize. Sitaanza na mahubiri kwanza, lakini nitaanza na kuwafafanulia nini kimetokea. Sasa naomba mwe watulivu, msishangilie kwanza, ili niwape ufafanuzi yakini. Kama nilivyosema kwamba Ufufuo na Uzima tumechokozwa, lakini haijachokozwa Ufufuo na Uzima tu, taifa limechokozwa. Leo wewe unafurahi kuniona mimi niko hapa, lakini kuna wengine nimewaacha kule ambao bila shaka wao hawana sauti kama mimi. Sasa mimi nitakuwa sauti yao. Sasa kuna watu wanaweza kufurahi kwa sababu baba yao amerudi hapa, lakini furaha haijakamilika kama kuna wengine ambao na wao wameonewa kama mimi bado wako pale. Furaha haijawa kamili bado. Na mtu yeyote mwenye akili timamu, you cannot rejoice because you're free when your neighbor is bound. Huwezi kufurahi uko huru wakati jirani yako ana matatizo. Ninaomba mnisikilize nielezee hatua kwa hatua nini kimetokea.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, leo Gwajima amerudi tena. Gwajima amerudi na amerudi na maneno makali sana. Kusema ukweli, nimeyapenda kwa mimi mwenyewe binafsi. Naweza nikasema ni maneno ambayo ukiyasikiliza yana busara yake fulani. Gwajima neno lake la kwanza aliloanza nao baada ya watu kumkaribisha pale kwenye kanisa lake kushangilia, alisema hapana, msishangilie. Aliwazuia watu wake wale waumini wake, msishangilie. Aliwaambia kwanza hakuna cha kushangilia sasa hivi. Kwa sababu gani? Mimi nimetoka, najiongelea yeye mwenyewe, nikisema ni mkota alivyosema yeye, ni mnukuu. Amesema bana, mimi nimetoka, kwa sababu ametoka yeye kwa sauti yake kuwa ana jina, ni mtu ana jina kubwa, na Gwajima ana jina kubwa, watu wote wanamjua. Sasa anasema kuna wengine wako kule nimewaacha kule wasiokuwa na majina. Kuna watu nimewaacha kule hawana jina, hakuna mtu anayewajua. Sasa inatubidi tuwaombee wale na tuwaombee watu wake wengine, wafanyakazi wenzake pale kanisani walikuwa wamekimbia kwenye nchi, wamekimbilia nchi nyinginezo, nazo anadai tuwaombee nao. Lakini hayo maneno ni kweli, Tanzania hapo ilipofika imefika pabaya sana. Kuna watu kila siku wanatekwa, wanakamatwa, wanachukuliwa, yani haieleweki. Huwezi ukasema wametekwa, huwezi ukasema wamekamatwa, wamefungwa, kwa sababu ni njia za hata nashindwa kuelewa, kwa sababu ni njia za utekaji, kwa sababu huwezi ukavamia mtu bila kumtumia barua, bila kumjulisha mjumbe, bila kumjulisha mtu yoyote. Wewe unamvamia mtu nyumbani kwake, ako na watoto wake na mke wake na familia yake, au ametoka kwenye kazi yake na anaingia ndani, mnakuja na silaha pu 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 pu, mnamkamata, mtupe kwenye gari, mtu mshakimbia naye. Sasa zile haziitwi mtu amekuja kukamata amepelekwa kituo cha polisi, hapana, zile zinaitwa utekaji. Yule mtu amekuja kutekwa. Na yeye Gwajima ameweka wazi kwa kusema kwamba kuna wenzetu sasa hivi, sisi hatuwezi kushangilia hapo, kuna wengine sasa hivi hatuko nao. Hatuko nao kwa hapa sasa hivi tulipo, hatuko nao, tumewaacha kule. Sasa inatubidi tuwaombee na wenzetu wale tuliowaacha kule. Ni kweli hilo ni jambo nzuri sana alolitamka kwa kuombea wote waliokuwa kwenye magereza, wengine wao waliokufa, wengine sasa hivi hata hawaeleweki wako wapi. Tuwaombee wote kwa jumla, kwa sababu sio jambo nzuri. Na serikali inapoelekea inazidi kuongeza tu utekaji na kuua na uhalifu unazidi kutokea kila siku. Tunapata ripoti tofauti tofauti, wengine wanadai bana, jana usiku kuna watu wamemfuata nyumbani, kuna mwingine anakuambia bana amepigiwa namba ya simu haielewi, inasemekana kama ni namba ya polisi. Kuna wengine anasema bana, kuna mtu anatumiwa barua anaambiwa bana, nasikia yeye tarehe fulani tunakufuata, tunajua tu uko wapi, hata kama unajificha unafanyaje. Yani barua inaenda nyumbani kwako, inaenda kukuta watoto wako, familia yako, anaona barua kama hiyo imeandikwa wakati wewe ushajitoa pale. Sasa hatuwezi kuishi maisha ya vijana kuanza kuishi maporini.
E bwana, sisi tunataka kurudi kwenye miji, tunataka kufanya kazi kama vile zamani tulivyokuwa tunavyofanya, tuendelee na maisha yetu kama kawaida. Serikali, haya maneno unaoyafanya sio maneno mazuri, utatia vijana wengi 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 maporini kwenda kujiami nao waanze kukabiliana nao watu wanaowatafuta, na hilo sio jambo nzuri. Ni mambo ambayo sasa hivi hayana faida katika nchi zote zilizokuwa na vita. Sisi hatutaki nchi yetu ifike sehemu hizo, tunapenda amani, ili nchi iwe na amani, tufanye biashara zetu, tufanye kazi zetu, tufanye maisha yetu. Wengine walioenda kusoma, wengine waliofanya nini, wengine na biashara zao, ili watu waje kunufaika na walichokuwa wanachokipanda miaka hii yote. Sasa msije mkatukatisha matumaini yetu, tulikuwa tumeyapanga kwa miaka mingi sana. Leo ukimkaripia mtu na ukamtoa kwenye nchi, ina maana umemkata zile mipango alikuwa amepanga yote kuja kutengeneza miaka 10 iliyopita. So hilo sio jambo nzuri. Serikali bwana, mi ningependa kusema bwana, serikali hebu au polisi ambao wanaenda kutekateka watu kwenye majumbao, hebu tulizeni. Kuna wajumbe, kuna nini, wasilianeni na wajumbe, taarifa ipatikane, mtu apewe barua, aambiwe bwana unahitajika kituo cha polisi, afuatwe mjumbe, achukuliwe kikawaida vile watu walivyokuwa wanavyochukuliwa, lakini sio hii ya sasa hivi inayokuwa kihunihuni, sio jambo nzuri sana. E bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys, bye bye.